Wanazengo tunafahamu ya kwamba mzee wetu mzee Prigozhin huyu mwasisi wa kundi la Wagner, kundi ambalo bado linaendelea kupiga mwingi, bado linaendelea kuchapa kazi huko nchini Ukraine, hususan katika mkoa wa Bakhmut. Bado wanachukua vijiji na vijiji, hawachoki. Wagner wanapigana kama mizimu, wana spidi kubwa mno, hawachoki, wanasonga mbele. Na tunafahamu ya kwamba basi kundi hili la Wagner ni kundi ambalo limeiheshimisha Urusi. Kundi hili la Wagner ni kundi ambalo limefanya mambo makubwa ambayo kifupi ni kwamba mambo haya hayawezi kusahaulika duniani. Kundi hili la Wagner basi limejizolea umaarufu mkubwa maeneo tofauti ulimwenguni. Kundi hili la Wagner imefikia hatua kwa kazi kubwa ya kupambana na wale ambao tunawaita manyang'au. Basi kundi hili mpaka Umoja wa Ulaya, mpaka Marekani na mataifa mengine kama Canada, kama Australia wamelitambua kundi la Wagner kama ni kundi la kigaidi duniani, na usije ukashangaa kwamba siku chache baadaye, miezi michache baadaye, basi Marekani na Umoja wa Ulaya wakaanza kuwasaka wafuasi ama wanajeshi ama wanamgambo ama mamluki kama wanavyoita wao wa Wagner, mmoja badala ya mwingine. Lakini kundi hili limefanya mambo makubwa sana. Kundi hili limeiheshimisha sana Urusi, limeiheshimisha sana dunia. Kwa hiyo tukasema kwamba kwa nini basi hawa Wagner, kwa nini basi yani kwa nini basi Wagner wasije kupambana na M23 hapo Kongo? Kwa nini Wagner wasije kutusaidia kupambana na makundi ya kihuni, makundi ya kigaidi, makundi ambayo yamepachikwa ama kuwekwa na Marekani hapa barani Afrika? Kwa nini basi Wagner wasije kutuondolea Janjawidi kule Sudani? Kwa nini Wagner wasije kutuondolea Anti Baraka kule Afrika ya Kati? Kwa nini basi Wagner wasije kutuondolea Seleka Afrika ya Kati ama Boko Haramu ama magaidi wa kule Msumbiji ama Alishababu ama makundi kule Mali huko Burkina Faso? Kama Wagner wameweza kupambana na vikosi vya dunia wakaviondoa kwenye mstari, wakasonga mbele, wakachukua vijiji na miji, wakamiliki viwanda, wakasonga mbele, kwa nini basi Wagner wasije Afrika kutusaidia wananzengo kutuondolea makundi ya kigaidi? Kwa sababu makundi yote ya kigaidi barani Afrika yamewekwa ama kufadhiliwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa sababu ukiangalia, mbona Saudi Arabia hakuna ugaidi? Mbona Dubai hakuna ugaidi? Mbona Katari hakuna ugaidi? Mbona Jordani hakuna ugaidi? Mbona mataifa mengi sana hakuna ugaidi, lakini Afrika wamejaa magaidi? Ili mradi tu Afrika istawalike, ili mradi tu wazungu waendelee kuchota mali na kupachika vibaraka wake. Anayefadhili makundi ya kigaidi barani Afrika ni Marekani na Umoja wa Ulaya, ili mradi tu basi Afrika isitawalike. Sasa Wagner waje Afrika, waje Wagner watusaidie wanazengo huko Afrika, waje Wagner tuondolee magaidi hapo Msumbiji hapo, waje Wagner tuondolee Maimai, M23, Lord Resistance Army, waje Afrika Wagner. Sasa Wagner hawa kiongozi wao ameongea mengine kidogo. Kiongozi wao ameushangaza kidogo ulimwengu. Kiongozi wao ameendelea kufoka huku akiwa katikati ya vita, ambaye akiongea dunia nzima inaripoti.
Prigozhin amejizolea umaarufu mkubwa sana duniani. Hakuna mtu ambaye amfahamu Prigozhin. Ni milionea huyu, ni bilionea huyu, ni mfanya biashara huko Urusi, ni mmoja ya maoligarchi wakubwa huko Urusi, ni mtu ambaye ana utajiri wa bilioni 1 kwenda bilioni 2 dola za Kimarekani, na maanisha USD. Ni mmoja wa mabilionea duniani ama huko Moscow. Namzungumzia mzee Prigozhin. Sasa mzee Prigozhin yeye yupo nchini Ukraine, yupo kwenye mstari wa mbele kabisa vitani, anapambana na kundi lake hilo, anajaribu kuheshimisha Urusi, anaisaidia Urusi. Lakini utakumbuka nilichambua hapa hapa, nikasema ya kwamba baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali wa Urusi, baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali wa Urusi walianza kumfanyia figisu figisu mzee Prigozhin ili Prigozhin asiwe maarufu. Wakaanza kumletea figisu figisu, mara hawampelekei silaha za kutosha, mara hawampi msaada wa kutosha, mara wanachelewesha, mara maneno. Mzee Prigozhin akasema kwamba kama kuna mtu yoyote anadhani ya kwamba yeye Prigozhin ana maslahi ya kisiasa, ama kama kuna mtu yoyote anayeamini ya kwamba mzee Prigozhin atakwenda kugombania urais nchini Urusi, basi mtu huyo amejidanganya, ni uongo mtupu. Yeye mzee Prigozhin hana mpango wowote wa kwenda kugombania urais. Hivyo makamanda hao ama majenerali hao waache kumfanyia figisu figisu, wamsaidie, wampe support, kwa sababu yeye mwenyewe Prigozhin na Wagner wapo kwa ajili ya kupigania Urusi, sio vinginevyo, sio kwa maslahi ya kisiasa. Mtakumbuka wanazengo, mtakumbuka wanya Lukusa. Mimi nilizungumzia hili hapa, mimi nililielezea hili hapa, nikafafanua kiundani zaidi ya kwamba Warusi hawatakiwi kugawanyika. Wakigawanyika imekwisha, kwa sababu once you are divided you become weak. Once you are divided you become automatically weak. Kama Afrika, Africa we are so weak. Kwa nini Afrika ni wadhaifu? Kwa sababu tumegawanyika, we are subdivided katika makundi makundi, kikanda, kikabila, sijui kinchi, kivyama, kiitikadi, kidini. Waafrika tumegawanyika katika makundi makundi, hivyo tunakuwa wadhaifu. Once you are divided then you become automatically weak. Sasa Warusi wanatakiwa wawe makini sana. Sasa mzee Prigozhin ametangaza ya kwamba anakwenda kugombania urais 2024. Ametangaza kwamba anautaka urais wa Urusi. Mzee Prigozhin ameutangazia ulimwengu akiwa Bahamuta ama Bahamuti ya kwamba yeye sasa hivi anautaka uraisi. Jiulize, operation haijaisha bado. Jiulize, vita bado vinaendelea. Jiulize, risasi bado zinaendelea kulindima. Jiulize, bado hali ni ngumu, bado Ukraine anapewa misaada na bado Ukraine ana mpango wa kufanya ambushi mkubwa wa kuyakomboa majimbo yake. Lakini huyu mzee Prigozhin ambaye tunamwamini, mzee wetu ambaye ameiheshimisha Urusi, ameiheshimisha dunia, ametangaza kwamba anakwenda kugombania urais 2024. Sasa hoja yangu mimi ni je, ina maana Vladimir Putin yeye haendelei kuwa rais wa Urusi mpaka mzee Prigozhin atangaze nia ya kwenda kugombania uchaguzi mkuu nchini Urusi? Ina maana mzee Putin yeye hataki kuwa rais tena wa Urusi? Ina maana mzee Putin yeye amechoka kuendesha Urusi? Ina maana hakuna kiongozi mwingine ndani ya Urusi mwenye uwezo wa kuchukua nafasi ya Putin kuliko mzee Prigozhin? Au mzee Prigozhin anacheza na akili za dunia? Au mzee Prigozhin anajaribu kufurahisha ulimwengu? Au mzee Prigozhin anajaribu kutuhadaa sisi huku wananzengo? Lakini je, ina maana mzee Prigozhin anaamini ya kwamba kwa yeye kufanya vizuri huko Bakhmut basi anaweza pia akafanya vizuri kisiasa? Ina maana je, mzee Prigozhin anamaanisha kweli anataka aende akagombanie uchaguzi, anataka nafasi ya Putin pale Urusi, au anatania dunia, au anatuhadaa si walimwengu wananzengo? Kama ndio hivyo basi mzee Prigozhin amekosea sana. Kama ndio hivyo basi mzee Prigozhin anatukosea sana. Asubiri kwanza vita viishe, aache kutuchanganyia habari. Asubiri kwanza vita viishe ndo aanze kutangaza mambo yake ya uchaguzi, si anataka urais. Lakini je, mzee Prigozhin anahisi yuko smart enough kuondesha ama kuongoza taifa kubwa kama Urusi? Anahisi yuko sawa? Basi taarifa zilizopo ni hizo ya kwamba mzee Prigozhin yeye yuko mbioni, ametangaza rasmi ya kwamba anautaka urais pale nchini Ukraine, nchini Urusi. Anautaka urais pale nchini Urusi. Mzee Prigozhin anafaa tu kuwa msimamizi mkuu wa kanda ya Donbas yote, lakini sio kuongoza Moscow. Moscow ni mambo mengine. Wapo watu ambao wako vizuri, wako ina maana labda huenda Putin amechoka, labda huenda Dmitry pia amechoka, labda huenda wale marafiki wa kawaida Urusi wamechoka, labda huenda ni mpango mkakati wa kumpachika mzee Prigozhin pale Kremlin. Lakini nina wasiwasi, nina wasiwasi, nina wasiwasi na kile ambacho mzee Prigozhin anakiamini, kwa sababu siasa ni mchezo mchafu, na mzee Prigozhin anatakiwa awe makini sana wasije wakamtoa kafara. Awe makini sana wasije wakamtoa kafara. Vladimir Putin hanaga rafiki wa muda wote. Vladimir Putin sio mtu wa kuchekacheka naye ovyo. Vladimir Putin utaka kuondoe, tishia nafasi yake pale alipo pale madarakani. Ukitaka Putin akuondoe, tishia nafasi alionayo pale madarakani. Mzee Prigozhin asubiri kwanza vita viishe. Ni hatari mno, ni hatari mno kwa afya kwa mzee Prigozhin kutangaza ya kwamba ana mpango wa kugombania urais nchini Urusi. Ni hatari sana, ni hatari sana. Na pia vile vile atakuja kusababisha mpasuko mkubwa. Vita ni vita, siasa zina muda wake. Itakuja kumgharimu tumsahau Prigozhin, tukamsahau mazima, kwa sababu kumbuka mzee Prigozhin pia ana maadui vile vile. Ikumbuke pia anatafutwa vile vile. Mzee Prigozhin anatakiwa awe makini sana. Siasa ni siasa, zina wenyewe, na vita ni vita, vina wenyewe. Basi wanazengo, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana. Niwaalike wote ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Utapiga namba 0762155025 na mtu yoyote ambaye yuko tayari basi kutuunga mkono katika ufunguzi wa ofisi ya Wazalendo wa Afrika atapiga namba 0762155025. Ugomvi wako wewe na majirani zako usihamishie wapita njia. Asanteni sana wanazengo, na Mungu awabariki uko mliko.